Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu tunapoadhimisha juma la pili la kawaida la mwaka B wa Kanisa. Masomo yatakayotuongoza leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 mstari wa 3b mpaka wa 10 na mstari wa 19. Somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 13c mpaka 15a na mstari wa 17 mpaka wa 20. Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 42. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masiha," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa, yaani Petro au jiwe." Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tafakari ya leo ina mada nzuri sana ambayo lengo lake kubwa na hasa somo la kwanza na somo la Injili ni wito ambao anaitiwa mtu. Mungu ndiye anayeita, yule anayeitwa anaitikia. Mungu anapomuita mtu anaweza akakubali au akakataa, ni uhuru wa mtu. Mungu hamlazimishi mtu kwamba amfuate, ni dhamiri yako tu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Samueli, wahusika wawili wakuu ni Samueli pamoja na Eli. Katika kipindi hiki cha Samueli na Eli walipoishi, Uyahudi au Israeli ilikuwa katika kipindi kigumu kisiasa, kwa sababu wakati huo Wafilisti walikuwa wamepigana na Wayahudi. Wafilisti wakabaki kwenye maeneo mazuri ya ardhi, alafu Wayahudi wakapelekwa milimani milimani ambapo ardhi si nzuri. Kwa hiyo kulikuwa kidogo hali ya kisiasa, amani ni shida. Kumbe kwa wakati huo Waisraeli walihitaji kiongozi wao ambayo ni imara sana, atakayeweza kuliunganisha lile taifa ili waweze kupigana na hao Wafilisti, lakini vile vile kuleta amani inayohitajika, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. Na kama katika taifa lolote au jamii yoyote, kama hakuna kiongozi ambaye ana uwezo wa kuwaunganisha watu, lazima kutakuwa na shida zitajitokeza. Mtu huyo mwenye nguvu, mwenye uwezo atakayewaunganisha Waisraeli ni nani? Sasa Mungu anaingilia kati, anaamua kumuita Samueli. Wito niliyoanza kuongelea. Anamuita Samueli ili amtumikie, aweze kuwa kiongozi wa hao Waisraeli.
Samueli tumesikia kwenye somo hili akiwa amelala ndani ya hekalu na Eli, sauti ya Mungu inamjia, inamuita Samueli kwa mara ya kwanza. Samueli anaamka anaenda kwa Eli, anamwambia Bwana umeniita. Eli anamwambia sijakuita. Samueli analala. Mara ya pili anasikia sauti inamuita, anaenda kwa Eli, Bwana umeniita. Eli anamwambia sijakuita. Safari ya tatu anaenda tena, anamwambia Bwana umeniita. Eli sasa ndiyo akagundua kwamba hii itakuwa ni sauti ya Mungu. Na ndipo sasa Eli akamwambia Samueli, ukiitwa tena sema Bwana umeniita, mimi hapa, unitume. Na kweli akaitikia hivyo. Kumbe Mungu taratibu anamuita Samueli, na Samueli anaitikia wito kwa kusema ndiyo, chini ya maelekezo ya Eli. Kumbe katika somo hili Eli anakuwa ni mwelekezi, anamuongoza Samueli kufahamu mapenzi ya Mungu, kwa sababu Samueli kama kijana mdogo alikuwa bado hajakuwa na ufahamu kama Eli. Lakini hata angelikuwa na ufahamu, pengine Mungu anaweza akakuita kupitia mtu au kupitia tukio fulani, unaweza usimtambue. Kwa hiyo katika maisha unaweza ukapata mtu akawa kama mwelekezi wako wa kumtambua Mwenyezi Mungu. Somo hili linatufundisha nini katika maisha yetu ya kila siku? Kitu cha kwanza, wewe na mimi tunaitwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi fulani katika jamii, katika kanisa, kama Samueli alivyoitwa. Je, tunapoitwa na Mwenyezi Mungu tunaisikia hiyo sauti ya Mungu? Tunasema ndio, au pengine tunaisikia lakini hatuitikii? Katika jamii yetu leo tunahitaji akina Samueli. Tunahitaji watu ambao wanaweza wakawakomboa watu, wakawasaidia watu. Sisi hatuna vita, tuko na amani Tanzania. Sisi hatuna mitafaruku ya pekee, lakini bado kuna vitu ambavyo vinahitaji kufanyiwa kazi katika maisha yetu kiroho, kimwili, hata kisiasa, kwa sababu ufalme wa Mungu umeisha kuja, upo, lakini haujakuwa kamili. Utakuwa kamili siku Mungu ambapo atasema sasa inatosha. Kwa hiyo, kwa vile ufalme wa Mungu haujawa kamili, bado ukombozi unaendelea kila siku, na wewe unatakiwa au unaitwa kufanya kazi hiyo. Tuendelee kuitikia sauti ya Mungu na tuifanyie kazi. Kitu cha pili tunachojifunza ni kazi ya kumwelekeza mtu. Eli alimwelekeza Samueli, alimuongoza. Tunahitaji watu wa kutuongoza, kutusaidia ili tuweze kukua kiroho. Mapadre na watawa hili mnalielewa zaidi. Zaidi utakuta kwenye nyumba zetu za malezi, katika seminari, mtu atakuwa na baba wa kiroho au mshauri wake wa kiroho, anamshauri, anamuongoza, anakuwa kama Eli alivyofanya kwa Samueli. Wewe inabidi ufanye jukumu hilo. Katika familia tuna watoto wetu, inabidi tuwasaidie. Wazazi wa ubatizo kwa mfano, tunayo kazi kama ya Eli kuwasaidia wale tuliowasimamia kwenye ubatizo, kwenye kipaimara, ili walisikie neno la Mungu na kuliishi. Katika jumuiya zetu, katika familia zetu, bado tunahitaji mwongozo. Na katika maisha ya kila mtu, hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi hapa sasa kwa maisha yangu ya kiroho inatosha, sasa sihitaji usaidizi. Hapana. Kama bado tuko duniani, tunahitaji watu wa kutusaidia kusikia neno la Mungu, kutuongoza, lakini vile vile kuombeana. Somo la pili Mtakatifu Paulo anawaonya Wakorinto wasitumie miili yao kwa uasherati, maana miili ni mali ya Bwana na miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana ataifufua miili hiyo. Ukisoma ule mstari wa 13c, Mtakatifu Paulo anaandika hivi: mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Kumbe miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hatukupewa miili hii tuitumie kwa zinaa, tuichafue. Kwa vile ni hekalu la Roho Mtakatifu, tukiitumia vibaya, maana yake tunamchafua Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani mwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotafakari somo hili litusaidie tuzidi kujitafakari, tuwe wasafi kiroho, tuwe na fadhila za usafi, na hivyo Roho Mtakatifu aweze kukaa mahali pazuri. Somo la Injili ni zuri sana. Tumesikia vizuri jinsi Yohane alivyokuwa amesimama na wanafunzi wake wawili, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Basi wale wanafunzi wake wakageuka wakamwona Yesu, na neno hilo likawagusa, wakasema ngoja tumfuate Yesu. Na kweli wakamfuata Yesu. Sasa ni kama Yesu aligeuka kidogo hivi akawaona hivi, akasema mnatafuta nini? Wakamuuliza unakaa wapi Rabi? Akasema njooni nanyi mtaona. Yesu alitaka wajionee wenyewe, sio lazima aseme nakaa kulia au kushoto au nyumba ile. Wanaenda. Tumeambiwa kwamba wamekaa siku nzima. Halafu baada ya hapo wakarudi nyumbani. Na Andrea aliporudi nyumbani akamwambia ndugu yake Petro kwamba tumemwona Masia. Na huo ndio ukawa mwanzo wa wito wa Andrea na ndugu yake Petro kuitwa. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Yesu alijitoa sadaka ili kutufia sisi, kutukomboa sisi. Na kama yule mwana kondoo ambaye kwenye Agano la Kale alikuwa anachukuliwa anatupwa kama kwenye jangwa, na Wayahudi wanasema huyo sasa amebeba dhambi za watu. Ndiyo maana Yesu sasa analinganishwa na huyo mwana kondoo ambaye alikuwa akitupwa kule anachukua dhambi za watu. Sasa Yesu sasa alichukua dhambi zetu kwa kutufia msalabani. Damu yake inatuosha sisi dhambi zetu. Kumbe ndiyo maana hata kwenye misa padre anapoamsha mwili wa Kristo anasema, tazama huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Kumbe hii Ekaristi Takatifu, Yesu ni Masia, ni mwana kondoo wa Mungu. Ndiyo maana inabidi tumpokee tukiwa katika hali safi, miili yetu ikiwa ni michafu, ni ya zinaa, anaingia pabaya. Kwa inabidi miili yetu iwe hekalu la Roho Mtakatifu, Yesu, ambapo anaweza akakaa vizuri sana. Lakini kitu kingine ambacho kimenivutia kwenye somo hili ni jinsi ambavyo Andrea alipokutana na Yesu akashinda naye, aliporudi nyumbani akamwambia ndugu yake Petro kwamba nimemwona Masia. Na mstari wa mwisho unasema hivi, ule mstari wa 42, akampeleka, yani Andrea akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohane, nao utaitwa Kefa, maana yake Petro au jiwe. Kumbe Andrea baada ya kukutana na Yesu anaenda anamchukua ndugu yake Petro, naye anampeleka kwa Yesu. Kumbe unaona kazi ya kuwatafuta watu wengine na kuwapeleka kwa Yesu ni kitu cha muhimu sana. Wewe na mimi kama tumemfahamu Kristo, ni watu wangapi tumewapeleka kwa Kristo? Na wakati tunapokaa katika mazingira yetu, kuna watu ambao pengine wamemsahau Kristo, kuna watu pengine wameanguka, wanahitaji mtu wa kuwashika mkono na kuwanyanyua. Na unajua pengine mtu anapokuwa kwenye hali ya dhambi, Anaweza kuwa anajitahidi kunyanyuka, akijitahidi kidogo tu anarudi pale pale, anasimama, anateleza tena, anaanguka kwenye tope lile lile. Anahitaji mtu wa kumshika mkono kwamba nyanyuka, na akishanyanyuka atamfahamu Yesu. Tuwashike watu mkono, tuwapeleke watu mkono. Na Mtume Andrea alikuwa na sifa hiyo. Nakumbuka kwenye maandiko matakatifu Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na watu wanamsikiliza, walikosa chakula. Yesu akawaambia wanafunzi wake, tupate wapi chakula? Ndio alikuwepo kijana mmoja ana mikate pale na samaki. Andrea akamwambia Yesu, kuna kijana na samaki na mikate. Andrea akaenda akamchukua yule kijana akampeleka kwa Yesu. Yule kijana akatoa mkate na samaki, watu wakala wakashiba. Lakini vivyo katika maandiko matakatifu imeandikwa kabisa pale watu waliotaka kumwona Yesu ambao walikuwa si Wayahudi, walikuwa ni Wagiriki, wakafika Yesu alipokuwa na mitume, wakashindwa kuingia ndani, wakamwita Filipo kwa faragha, tunaomba utupeleke kwa Yesu. Filipo akamwendea Andrea, alafu Andrea akawapeleka wale Wagiriki kwa Yesu. Kuona Andrea alimpeleka ndugu yake Petro, Andrea alimpeleka yule mtoto mwenye samaki na mikate kwa Yesu, alafu Andrea alipeleka wale Wagiriki kwa Yesu. Ni kama yeye alikuwa na tabia ya kupeleka watu kwa Yesu. Na sisi tuwapeleke watu kwa Yesu, tuwatoe kwenye giza, walioanguka tuwanyanyue, huruma ya Mungu iwaguse. Na huo ndio wito. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wito anaompatia kila mmoja wetu. Tumuombe atusaidie neema na baraka, tuisikie sauti yake ikiita, tuseme naam Bwana, umeniita na kuja kuyafanya mapenzi yako. Na kutakia siku njema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.